Bana, kupitia akaunti ya Instagram siku ya jana Harmonize ameweza kuwashangaza watu wengi sana. Ameweza kuzua taharuki kubwa katika mitandao ya kijamii kuweza kuwajuza mashabiki pamoja na wasanii wenzake wa hapa Bongo kwamba kuna jambo kubwa, jambo zito ambalo linakuja kati yake yeye pamoja na rapa mkubwa kutokea huko nchini Marekani. Harmonize aliweza kuwajuza watu muda mfupi tu baada ya kuweza kushare posti katika akaunti yake ya Instagram akiwajuza watu kwamba hivi karibuni kuna ujio mkubwa wa collaboration ya kwake yeye pamoja na rapa mkubwa kutokea huko nchini Marekani ambaye ni Nicki Minaj. Tunafahamu kwamba pia alikuwepo huko katika tour yake ambayo aliweza kuifanya takriban miezi mitatu. Sasa labda huenda ikawa ni kweli kuna wimbo ambao upo mbioni kuweza kuachiwa kati ya yeye pamoja na huyo rapa mkubwa kutokea huko nchini Marekani. Na imekuwa ni mara chache sana kwa wasanii ambao wanapata fursa kwenda Marekani kuweza kufanya collaboration na wasanii mbalimbali. Sasa Harmonize ameweza kuzua taharuki kubwa katika mitandao ya kijamii kuweza kuwajuza mashabiki kwamba kuna ujio mkubwa ambao utaisimamisha hii dunia kuweza kusimama dunia, haswa kwa wasanii wenzake wa hapa Bongo pamoja na nchi mbalimbali kuweza kushuhudia kwa mara ya kwanza yeye pamoja na Nicki Minaj kuweza kukiwasha katika ngoma moja ambayo msanii Harmonize ameweza kutujuza hivi karibuni tu kwamba kuna ujio mkubwa wa collaboration yake yeye pamoja na rapa mkubwa kutokea huko nchini Marekani ambaye ni Nicki Minaj. Na Harmonize hii taarifa ameweza kuitoa kwa kibabe zaidi kwamba Tanzania nzima itazizima, Afrika pamoja na dunia nzima itasimama kwa mara ya kwanza kuweza kushuhudia Konde Boy pamoja na Nicki Minaj wakikiwasha katika nyimbo video ya pamoja ambayo Harmonize aliweza kuirekodi huko nchini Marekani. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku kuhakikishia kwamba unapata habari pamoja na matukio motomoto yanayojiri duniani kote. Pia nikumbushe kubonyeza alama neno subscribe ili kuendelea kuwa kwanza kupata habari zetu. Asante sana.